Ya wiki moja baada ya Rais Kenyatta kutangaza marufuku ya uuzaji wa vyuma vikuukuu, wafanyabiashara wa vyuma hivyo hapa jijini Nairobi sasa wanalalamikia Kenyatta kughairi uamuzi huo, huku wakisema kufungwa kwa biashara zao kumewanyima kipato cha kila siku. Rais Uhuru Kenyatta alitangaza marufuku ya vyuma hivyo vya skrepu wiki jana akisema biashara hivyo wizi wa vyuma vya kampuni ya umeme ya KPLC. Tupate walisema wakazi wa hapa jijini Nairobi.
Hata tuna create usafi. Wale watu. Kwa majina naitwa David Mburu. Mimi ni mfanyibiashara wa scrap metals, na kulingana na vile serikali ambayo ilitangaza ghafla, tuliathiriwa sana. Sisi kama wafanyibiashara wa scrap hatuna mahali pa kwenda pengine, na bado hata scrap zetu hatukuweza kuuza, na hata wale ambao wanatuuzia hawana mahali ambapo pa kupeleka. Tumeathirika vibaya sana, kwa sababu sisi tulikuwa tunategemea scrap na hatuna mahali pengine pa kutegemea.
Naona asipo hawa tuma watu wenye anatuma kwa ground wanakuja kuangalia kwanza scrap inanunuliwa ni gani, ni gani, ni aina gani. Wasikujange tu kupiga kitu kelele kila mara. Wanafunga kila kitu. Unajua tunaweza kuwa tunanunua misumari nini, misumari yenye imeoza, yenye imechomeka, yeah, haiwezi fanya kazi. Na hii kitu ndio inaenda inasiagwa. Si chuma mzuri mpya zinaweza fanya kazi. Na anafaa angalie.
Asipofungua sasa hatujui tutafanya nini, ingawaje atatuadhiri sana, wengi wetu hata tutakuwa wezi. Utaona mabadiliko hata hapa, utaona wale ambao wanatuletea machuma watakuwa wezi, kwa sababu walikuwa wamezoea kwenda kuokota machuma, wengine wanafanya mambo yao ndio wanapata kitu ya kukula. Sasa hatuna lingine, ni kugoja tu.
Naam, tukiachana na hayo na kuingia katika kaunti ya Kisumu ni kwamba